Naomba tena nichukue nafasi hii kumkaribisha mama yetu, First Lady, mama wa nguvu, mama mwenye uwezo, mama msomi, Mama Josephine Silaa. Karibu sana.
Asante. Waheshimiwa viongozi wa DMV, waheshimiwa sana wa Tanzania wa DMV, ninawapenda sana. Nilipoambiwa tunakuja kuonana na Watanzania wa DMV, ndani ya moyo wangu unalia kwa uchungu, kwa sababu ninajua sio kwamba mko huku kwa sababu mnapenda kuishi ugenini. Mimi ni mama. Kama mama natambua ni namna gani uchungu nilionao mtoto wangu anapokuwa mbali. Natambua namna gani sipati usingizi mme wangu anapokuwa mbali. Ninatambua namna gani moyo wangu unakuwa na wasiwasi mama yangu anapokuwa mbali na mimi. Ninaweza nikaimagine mama yangu yuko Mwanza, mimi niko Dar es Salaam. Lakini nikiambiwa mama amelala anaumwa, asubuhi nitatafuta ndege, nitaenda kumwangalia mama ana hali gani. Sasa ninajiuliza, ninyi ambao mko huku mna hali gani? Je, mnaishi huku kwa sababu mnapenda ama mnaishi huku kwa sababu nchi yenu haitoi nafasi kwa ninyi kuishi kule kwa namna mnavyohitaji kuishi? Kwa hiyo sio kitu cha kujivunia kuishi ugenini. Mimi kama mama sipendi wala sitamani mtoto wangu awe mkimbizi kwenye nchi nyingine. Lakini tunafanya nini? Tunafanya nini? Mimi naomba niwatie moyo kama mama. Ninaomba mvumilie. Ni kitambo kidogo tu. Ni kitambo kidogo tu kilichobaki. Mapambano ni makali, mateso ni mengi, gharama ni kubwa, lakini tuko tayari kulipa gharama. Kama mama, mimi nawaambia siku zote Watanzania wenzangu, nitaendelea kuisimama kama mama, nitaendelea kuipigania nchi yangu kama navyompigania mtoto wangu aliyetoka ndani ya tumbo, kwa sababu uchungu ninaopata leo ni uchungu ambao ninaufananisha na nilipokuwa nikijifungua mtoto wangu wa kwanza. Lakini yote yana mwisho. Jipeni moyo, tuungane pamoja katika mapambano. Nchi yetu inahitaji ukombozi. Ndugu zangu, tunawapenda nyumbani, tunatamani mrudi nyumbani. Dada zenu wanawalilia, mama zenu wanawatamani, kaka zenu, wadogo zenu wamewamisi sana. Mnawaambia nini? Wangependa muwe pamoja nao, wangependa wale chakula pamoja na ninyi, lakini mko mbali. Mungu awatie nguvu. Mungu awatie nguvu. Bado kitambo kidogo. Bado kitambo kidogo. Mtarudi nyumbani mkishangilia na kuitamani Tanzania yenye maziwa na asali. Yuko mtu ameniambia karibu kwenye nchi ya maziwa na asali. Naomba nikwambie, nchi yenye maziwa na asali ni Tanzania na si nchi nyingine ya duniani. Asanteni sana.